Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tuna mradi wa maji. Huu mradi wetu ambao unapeleka kwenye tenki letu kubwa, awamu ya pili ni kuleta mabomba huku, lakini tumeona kiwango cha maji bado hakitoshi sana. Hata kule Ruangwa mjini bado maji hayatoshi sana. Wizara ya Maji nilileta wataalamu na waziri huku, nimemwambia wataalamu wakafanya ukaguzi wa namna ya kuleta maji kutoka ndani, kutoka Ndanda. Kuna mradi unatoka Ndanda kwenda Nachingwea. Sasa watajenga mradi kutoka Ndanda unapita na Ngoo, unakuja Mbecha, unakuja na Ngumu, litando wagoya na barabara ajipaka kumishenga, kushimbira A, Shimbira B, Nandagala, Mahema, Mpumbe, Mkoe, Mitope, Likunja. Kwa hiyo tukipata maji kutoka Ndanda tumemaliza mgogoro wa maji kwa muda mrefu sana. Kila napopita barabara hii nakutana na wadogo zangu wanakwenda Likunja kusoma, wanapata shida mno, na niliwaambia kwamba iko siku tutafanya mabadiliko makubwa ya kuwafanya vijana hao wasiende huku kutembea umbali wote huo. Sasa ndoto ile imekamilika. Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenipa fedha bilioni 1 kuja kujenga shule ya sekondari hapa Kitandi. Na tayari zimeshafika Ruangwa. Na mimi nawashukuru mkurugenzi na mheshimiwa diwani mwenzangu Ngong'onda anasema eneo mmetoa. Nataka niwaambie ujenzi utaanza mara moja. Shule hii itakayojengwa hapa ni kubwa kuliko shule zote wilaya hii ya Ruangwa. Hizi shule nyingine hizi ya milioni 200, 300, 400, tukapata milioni 400 tukajenga pale Nandagala shule ya sekondari, tukapata milioni 700, tunamalizia kule uwanja wa Majaliwa nyuma. Hii jejino milioni jimo yani mbawe balanga nyama baba milioni balanga nya balanga ya mpaka kumesha. Hiyo eneo hilo hapo hapa juu hapo tunajenga madarasa vyumba 13, matundu ya vyoo 30, jengo kubwa sana la utawala la kukaa walimu, maabara mbili kubwa, mabweni 4. Shuleni nga mwana agala kumuya.
Tuendelee kushirikiana. Endeleeni kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye mipango yake. Tuiunge mkono serikali, tumuunge mkono mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili haya mengine yawe mepesi zaidi. Wana Ruangwa, tuendelee kumwombea rais wetu. Kila mahali unakopita, omba dua kwa viongozi wa kitaifa, na wenyewe ni Mama Samia na Dr. Mpango. Waombee sana, tutafika mbali, wala msiogope. Ruangwa kwa maendeleo. Inawezekana. Tumekubaliana tuanzishe chuo cha afya hapa, hata kama itakuwa cha wauguzi kiwe hapa Ruangwa mjini.
Na tukiweke pale, kwa sababu kuna majengo mengi yatabaki tupu. Tutakuwa na madarasa pale, tutakuwa na bweni la kuanzia pale na kufanya kazi, watakuwa wanafanya majaribio mle mle na hospitali ya wilaya Ruangwa. Oye! Ruangwa kwa maendeleo. Mkurugenzi, endelea na mkakati huo, tuhakikishe chuo cha afya angalau cha uuguzi, ili tuongeze idadi ya wauguzi na waganga kwenye hospitali zetu za ndani kwa kuanzisha chuo cha afya Ruangwa, na tutaomba mgao kutoka wizarani. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.